Hujambo, natumaini umekuwa na Krismasi njema. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha uwe nami kwa dakika 30 za Duniani Leo. Na leo basi tunaanzia huko DRC ambapo tume ya uchaguzi nchini humo CENI imeahirisha uchaguzi katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo kutokana na ukosefu wa usalama na ugonjwa wa Ebola. Mwenyekiti wa tume hiyo Corneille Nangaa ametangaza kwamba uchaguzi hauwezi kufanyika katika miji ya Butembo na Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini. Pia katika mji wa Yumbi mkoa wa Ndombe utafanyika mwezi Machi mwaka 2019. Mgombea wa upinzani Martin Fayulu anaripotiwa kuwa na wafuasi wengi katika sehemu za uchaguzi ambako umepigwa marufuku. Miji ya Beni na Butembo kwa jumla inakisiwa kuwa na wakazi wapatao 800,000, ingawa waliojiandikisha kupiga kura haijafahamika mara moja. Wanasiasa wa upinzani wanadai kwamba kuahirishwa uchaguzi ni njama ya serikali kupunguza nafasi yao kushinda uchaguzi huo.
Ebola izesha tunakuwa bila kuvote sababu kwanja Ebola ishapunguka. Autre chose bashakatia ma prévention na biko banatuformer kama mtu anapasha jiprevenir kwa ile magonjwa. Ile haizi kataza élection. Tunajua ke élection kila Kongomani hata benye biko mahopitali benye biko bagonjwa biko na droit ya kuvote.
Kusema shi tusivote, hatutaitika, tutaenda tu.
Ana wakasema hatutachagua ile haistahili, tunastahili tu tuchague na njoo yenye tunaomba.
Uchaguzi tunaichunga, mambo ya Ebola sisi hatujua Ebola, tuko tunafanya maactivités kama kawaida. Makanisa tunaenda kwa makanisa, masomo ziko.
Mapema Jumanne, upinzani uliibua mvutano mwingine katika uchaguzi wa DRC kwa kutaka tume ya uchaguzi kuzima kadi za simu katika mashine za kupigia kura ili kuepusha kutolewa kwa matokeo ya kura kwa njia isiyo rasmi. Wapinzani wameonyesha wasiwasi kuwa kuwepo kwa kadi hizo kutawezesha CENI kuhesabu kura na kuzitawanya kwa njia ya mtandao, wakati makubaliano yalikuwa matokeo yatarekebishwa kwa mkono. Wapinzani saba ikiwa ni pamoja na mpinzani mkuu Martin Fayulu wametaka kampuni ya simu kuzima kadi ambazo CENI ilikiri mapema kuwa zimewekwa katika mashine za kupigia kura.
Nous attendons.
Bwana Nangaa alisema na akarudia tena Disemba 7 kuwa hesabu itafanywa kwa mkono na si kwa njia nyingine. Bwana Nangaa aliita kampuni ya Uingereza kuja kukagua mashine hizo, lakini baadaye alikataa zisikaguliwe. Kwa hiyo waliishia kuhakikisha tu kama zinafanya kazi, lakini walitoa mapendekezo 15 au 18 na moja ilikuwa kuziba njia katika mashine hizo ambazo zingeweza kutumika kusambaza matokeo.
Jumatatu, Rais wa CENI alikiri katika mahojiano na televisheni ya Kifaransa kuwa mashine za kupigia kura zimewekwa kadi za simu, lakini alisisitiza kuwa zitaunganishwa na mtandao pale tu baada ya matokeo kutangazwa kutokana na hesabu ya mkono.